Mambo vipi?
Salama salama.
Uko poa?
Niko poa bana, salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Kwa majina anaitwa Ezra Kiusa, maarufu hapa Karume kama Masai mpenda Yanga.
Ah, Masai wa kwanza kupenda Yanga.
Ndio sio wa kwanza, wengi tu wamependa, lakini na mimi nipo mmoja wapo.
Nani Mungu?
Kati ya wale Masai tuliwampa maele ng'ombe, na mimi nipo mmoja wapo. Kwa hiyo kwa hiyo
Ala. Lakini watu wanasema Masai lazima masikio kidogo yanakuwa na alama. Mbona yeye hauna? Au Masai wa mjini?
hamna, kwa karne yetu tumekuta shule ipo, dini imekuja, kwa hiyo zile kidogo na mimi sikai Masaini sana kutoka mjini Arusha. Natumia kama gari ya shilingi 1200 nafika nyumbani. Kwa hiyo niko kwenye wilaya inaitwa Arusha DC au Arusha vijijini. Kwa hiyo kidogo tumeshaanza kustaarabika kidogo kuungana na watu.
Umeongea kwamba sasa hivi elimu ipo sio kama zamani. Kwa maana yake walikuwa wanakata zamani masikio ilikuwa elimu ilikuwa bado haijaingia.
Elimu ilikuwepo lakini ilikuwa haijawafikia. Sasa hivi imetufikia Wamasai, alafu nani wanaitwa wale wa misionari na wameleta dini. Enjo mbalimbali zimeingia kule Masaini zaelimisha. Usitoboe tena, vaeni nguo za kawaida na nini na kadhalika. Japo kwa culture tunaendelea naye.
Kwani kwenye kutoboa kulikuwa na faida gani?
Iko faida kwamba hivi ile ilikuwa ni utamaduni wa Kimasai. Zamani ile enzi Waarabu wanachukua watu kuwapeleka utumwani. Wamasai walikuwa wakitoboa wakiwa wanaona kama hawa hawafai, wana alama alama zile. Sisi na Wamakonde tulikuwa tunawaweza Waarabu. Ndio maana umeona Wasukuma wamebebwa, Wanyamwezi walikuwa wanajiacha, lakini Makonde na Masai amesaidia ile culture yake yeye kujitoboa, hajapelekwa utumwani. Ndio hilo nimesema.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni mbinu nyingine ya kukwepa kubebwa na mabeberu.
Kwa hiyo ilikuwa picha, lakini watu hawajui. Walikuwa wanafikiri wanatoboa, lakini ilikuwa ukimkuta mtu anashoshomba unaona kama mnyama vile. Wanamkimbia, unaona usi binadamu ataenda kutuharibia soko. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wanataka mtu ambayo anaonekana alivyo yeye. Sasa akikuta amenani hivi kwenye soko anakuwa hana soko. Hiyo imetusaidia. Kwa hiyo ndio nirudi kwenye mpira. Ni hivi Yanga, kama nizungumzie Yanga yangu Afrika ambayo tunaenda raundi ya pili kucheza na timu ya Malawi, kwamba tayari sisi tayari tuna pointi 3 tayari mkononi. Kwa quality yetu tayari imeshatupa pointi 3.
Hilo ndio inawaponza ujue.
Hapana, haituponzi. Kwa quality ya Yanga na nia na dhamira na mwelekeo kuanzia viongozi wa Yanga, benchi la ufundi, Yanga yenyewe wachezaji na mashabiki, tayari tunaona pointi 3 tunayo pale Malawi. Malawi sasa hivi sisi tunaenda kama wenyeji ujue. Unakumbuka kama kipindi tumeenda Rwanda tukawa sisi wenyeji, na hivi tunavyoenda Malawi na sisi kama wenyeji. Unaona tunacheza na timu ambayo karibu nafasi ya 90, na sisi sasa hivi kwenye renki za CAF tuko nafasi ya 9.
Lakini ukija ukiongelea habari za lenki na ukiongelea timu hizi ambazo zinakuwa chipukizi kwenye kombe hili zinakuwa timu za moto sana. Tukiangalia timu ambayo imempatia shida Simba Sport Club mzunguko wa kwanza kupita ni timu ambayo haikuwa kwenye ramani ya mpira kwa muda mrefu. Nyie mnapata wapi nguvu ya kusema kwamba mko na pointi 3 na wakati mko ugenini?
Sasa ni kwamba hivi tufananisha sisi na Simba kama ardhi na mbingu. Wewe Simba ambaye anapata shida, sisi tumeshajipigia sisi mara ya 6 tunaenda mara ya 10. Kwa hiyo Simba quality yake ndio ilimwangusha. Sisi tunajipa jeuri kwa sababu ya quality. Kwamba hivi tuna quality wazuri wa wachezaji ambao hata mbinu za mwalimu zikifika au timu ikawa na nani, kuna ile mchezaji mmoja mmoja kukupa nafasi. Kwa hiyo tuna uwezo kwamba hivi tunaanza na mbinu za mwalimu, mbinu za uwanjani kama mchezaji, alafu kuna mbinu ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo sisi tuna hizo vitu vitatu ambavyo itaweza kutusaidia kwamba tuna uhakika kwamba tunakwenda. Kama mbinu ya mwalimu ikifeli na wachezaji wakafeli mbinu zao, basi mchezaji mmoja anaamua mechi. Mchezaji mmoja anaamua mechi. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia sasa hivi tumeshashikilia pointi 3 mkononi. Na haya matokeo yanatupa nini? Jeuri, kwa sababu Yanga msimu huu malengo yetu tunataka tuvuke nafasi ya roborobo kama wenzetu, tuwaondoe watu kichaka kwamba sisi roborobo kalobo mkalobo hatutaki. Tunataka tucheze fainali au tucheze nusu kukata rekodi kuonyesha kwamba hivi na sisi tumeshakuwa klabu kubwa. Maana sasa hivi wanavyotaja kwenye vyombo vya habari, kwenye media, na kwenye Instagram na mambo vingine vinavyohusiana na hivyo, wanaonyesha kwamba Yanga sasa hivi ni kati ya timu bora Afrika inaichipukia, yani kati ya timu bora inaichipuka Afrika. Tunataka tufanye maajabu kama alivyofanya Piramidi. Unaona? Kwa hiyo hivi Yanga ninavyokuambia lazima tuje na matokeo. Nakwambia kaka, tukimpunguzia yule jamaa goli 2 kule kwake. Yaani tunataka tumalize biashara mapema, na Yanga hana ugenini. Ugenini Yanga anakuwa jeuri kuliko huku nyumbani.
Lakini hiyo timu ambayo mnakutana nayo hamjafahamu historia yake jinsi inavyocheza mpira. Lakini pia tunaona kwamba watu wa Malawi ni watu ambao mpira upo. Hata ukiingia kwenye timu zao za taifa mpira upo. Sasa wewe huku kujiamini tu uko ugenini alafu unasema kwamba
Na ndio maana tumemleta yule naibu kocha. Tumemchukua, alikuwa kocha wa taifa kule, anaijua Malawi vizuri, beki lile.
Tukamleta tukamwambia njoo hapa msaidie huyu jamaa tuliomleta. Kwa nia moja tu kwamba tunataka tuvuke kwenye ngazi, kwamba tumemleta mtu ambaye anajua Malawi kuliko maelezo, na yule jamaa ametuhakikishia kwamba mimi hii timu naifahamu vizuri, nimecheza kwetu na ni ya kwetu, mbinu zote ndawapa. Kwa hiyo tayari tumeshashika mbinu, maana yake hivi hata jeshi linapopigana akapata mtu wa upande wa pili, maana yake atakuwa anatoa siri ile vita umeshinda 70%, maana yake umeshajua mbinu. Kwa hiyo 70% ndio maana nakuwa na kiburi cha kukuambia kwamba hivi sisi tunaenda kushinda ile mechi, maana tayari tunao watu ambao tumeshamteka wa kwao, tumeshakuwa na mateka kwao, wanatuambia piga hapa, piga hapa, piga hapa, mwisho mnatoboa. Alafu tumeleta ile pira bila gusa, gusa achia twende kwa, yani gusa achia tia goli.
Lakini hilo sasa hivi limekufa baada ya kocha wenu kuingia Foils, wanasema kwamba mpira umekuwa butua butua, pia la juu dumbukiza twende huku. Huoni kwamba itakuwa ni tabu kwenu tena?
Kaka, kesho sio mbali, masaa machache yamebakia kuanzia sasa hivi, utaona pira biriani ambayo itakayopigwa kesho. Yani katika kesho utapata burudani ya mpira, utapata matokeo. Yani kesho kwa Afrika tumeandaa burudani ya mpira na matokeo.
Kwa kocha huyu huyu mliokuwa mnamchukia.
Huyu huyu tulikuwa tunamchukia, huyu huyu ataleta matokeo. Kwa hivyo matokeo tumeshajiandaa, timu iko vizuri, wachezaji wote wana afya njema, viongozi wako tayari, sisi mashabiki tuna morali kuliko unavyofikiria, kila kitu kimekaa sawa sawa. Kwa hiyo kesho tunaenda kuangalia burudani na timu yetu nzuri ambayo inatazamia kufika nusu kuendelea mbele. Yaani tukipata matokeo ya kuishia sijui robo, tunaona tumefeli, tunataka nusu kuendelea mbele. Sasa kama tunataka nusu kuendelea mbele, ndio maana unaona Yanga wana morali, hawana shida, hawana shaka, hatuna paniki, tuna uhakika na ambacho tunaenda kukifanya.
Imani ikiwa kubwa kuliko matendo, utamlaumu aliyokuhubiri ama utajilaumu wewe mwenyewe?
Imani yetu ni endana na matendo, maana tuna imani kubwa na matendo tumeweka kwenye pichi. Maanake mchezaji amelipwa mshahara wake, hana shida. Mchezaji ana stahiki zake, anaenda kucheza kwa morali. Alafu kaka, sasa hivi kila mchezaji aliyoko Afrika anatamani kuchezea hii timu ya Yanga. Hii timu imetoa mtu ambaye ametolewa na wazungu anaenda kucheza nao. Kama huyo Pacome anaitwa kwa Ivory Coast, yeye ndio Mwafrika katika timu nzima ile. Mtu anayechezea Afrika klabu ya Yanga ni yeye peke yake, wengine wote wanatoka kwa majuu. Sasa kwa nini mtu asishauku na hii timu? Hiyo yenyewe inatosha kupanikisha wale watu kwamba kuna mchezaji ambayo kachukuliwa, kiungo aliyochukuliwa ni wa Afrika ambaye anacheza timu ya Yanga, inatosha kuwatisha wale jamaa. Kwa hiyo tukiongeza na vitu vingine ambavyo watakavyoenda kuweka mzizi, unasikia yuko kwenye quality yake na shauku ya vijana ambao tunao bana, matokeo yapo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Kwanza vitendo na quality. Sio kwamba unajisifia tu, unajisifia maana yake na timu. Alafu unajisifia kwa sababu na uongozi bora. Najisifia kwa sababu pia na timu bora. Najisifia pia na mimi shabiki bora. Kwani sio na uhakika wa kuchukua nani?
Shabiki bora bwana, walisema ni watani zenu bwana, ndio wanatambulika kama shabiki bora.
Amna, wewe si unaona kwa sababu Tuwapori, lakini si unaona juzi wamezuiliwa kwa sababu wameshakuwa wakorofi.
Unaanza kuwapora.
Hawana timu. Juzi wamezuiliwa kuingia kwa sababu gani? Ile sifa ya kujilemea, mwisho wameharibu.
Lakini si makosa yanatokea makosa.
Wameruhusiwa, yanatokea, si ndio? Ameshakuwa nani kwa sababu hawana timu. Sasa timu inawatia hasira. Sasa sisi tunakuwa bora kwa sababu tuna timu.
Sasa alikuwa mwamuzi ndio aliwatia hasira.
Sio maamuzi. Maana wewe ukishakuwa huna timu utatafuta pa kulaumia. Unasikia bwana? Tulishacheza nao wakalalamikia wakina Kayoko, wakamlalamikia Andalige, lakini siku akasema tuletwa Misri, wakaja kuamua. Unaona tulivyoachapa. Kila mtu anatoka jamani, kweli hamna mtu aliyolaumiwa kwa mwamuzi wala nini, quality kaamua. Kwa hiyo wewe ukiwa na quality mbovu utalaumu kila mtu, utafikiri unauziwa mechi, utafikiri unalogwa, utafikiri refa, kila mtu unampa lawama, lakini angalia kwanza quality yako. Kwa hiyo unapopigwa na quality hamna pa kumlaumia. Ndio maana nakwambia walizuiliwa kwa sababu yani quality yao ndio inawatesa.
Tumalize sasa neno la mwisho kuelekea mechi ya kesho. Labda pengine ikitokea hamjapata matokeo kama ambavyo unaamini wewe, unafikiri shida itakuwa wapi?
Kwanza mimi siamini hatutapata matokeo, hiyo moja. Alafu pili, na pia najua mpira una matokeo matatu. Kwamba hivi sare, kushinda na kufungwa, yote ni matokeo. Lakini lazima kwanza nijipe matokeo ya kushinda ndio ndaipa 70%.
Na hayo ndio nawaponza.
Sare ya 30%, 20%, 10 ndio kufungwa kwa sababu ya quality yangu.
Ugenini 10%.
10% ndio kwa sababu ya ubora ile timu. Na sisi ugenini ndio tulishapata matokeo mengi. Ukiangalia historia ya Yanga, ugenini wamepata matokeo kuliko nyumbani.
Lakini watu wana wasiwasi na uongozi wa kocha waliopo kwamba mpira wake haujakaa vizuri.
Si ndio maana nikakwambiaje, tumemleta yule bwana mdogo wa Malawi aje kuweka mambo sawa, na kocha Kila mtu anakuwa na hulka yake na quality yake. Alafu pia unaweza ukawa na kocha hivi serious, lakini ana hulka yake na kwa sababu tuna quality ya wachezaji, kuna wachezaji wengine wanaweza kuwa kama kocha, ujue kwamba hivi pamoja na kocha akawa na madhaifu yake na quality yake ikawa pale alipofikia, lakini wachezaji wakamfunika kuonyesha uwezo walionao. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na hilo, na hatuna wasiwasi na Yanga na hasa uongozi wetu. Pale pale Yanga mkitaka kutuua sisi mtuondolee engineer, lakini kama engineer bado yupo, kila kitu kitakaa sawa pale.
Tunaona shirikisho la mpira wa soka wa miguu duniani FIFA limemteua injinia kuwa ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya vyama vya mipira wa miguu Afrika. Hii nyie kama wadau wa Yanga, mashabiki wa Yanga, mnaiona wapi Yanga yenu? Kwa sababu tayari mmetanguliza mjumbe kwenye shirikisho la mpira la dunia, sio la Afrika tena, la dunia nzima.
Hii tunaiona mbali, hii tunaiona Yanga mbali, kwa sababu engineer alishaanza kupewa mwenyekiti wa vilabu Afrika, akaonekana anafaa, alafu amepelekwa mpaka duniani. Maana yake hii Yanga ndio inamtakasa. Unajua huwezi kuonekanika wewe, hata wewe uandishi wako wa habari unaanza kutuma habari hapa ndogo ndogo, mwisho unaitwa kwenye shirika fulani, mwisho unapandishwa ngazi. Maana yake watu wamekiona kile ulichokifanya cha kwanza kimekaa vizuri, wakuongezee nafasi nyingine zingine, ukafanya vizuri, wanakupandisha ngazi. Kwa hiyo kwanza engineer amepanda, Yanga yetu imepanda, kwamba Yanga kwa historia yake inaonekana kuna sehemu ambayo imefika ambayo imekaa kwenye standard ya dunia. Kwa hivyo ndio maana engineer naye anaenda na imepanda kwa sababu gani? Kwa sababu ya uongozi wa engineer. Kwa hiyo engineer ameonekana katika viongozi bora, katika marais bora wa vilabu, engineer anaonekana yuko vizuri, na ndio maana tunajisifia kwamba sasa hivi engineer tumepata mtu ambaye ni kiongozi wa mpira ambaye anauelewa, ana ueledi, bado ana akili zake ziko timamu, anafanya yale ambayo yanahusiana na mpira. Ndio maana unaona Yanga sasa hivi haishikiki.
Hivi juzi kati kulikuwa kuna mdahalo hapa maeneo ya Gymkhana, na mdahalo mkubwa ulioendeshwa na engineer ndio alikuwa mgeni rasmi akiongelea habari za yeye kupata nafasi kwenye uongozi, lakini pia akivitaka vilabu vya Tanzania kushirikiana naye sasa kwa ajili ya kuleta mafanikio ya ndani ya vilabu vya Tanzania kiujumla. Na baadhi ya watu waliokuwa wametamani kuonana nao ni pamoja na viongozi kutoka ngazi ya Simba, ngazi ya Azam na wengineo, lakini hawakutokea. Lengo kubwa alisema ni kutaka kuweka umoja kama vilabu vya Tanzania kuwakilisha taifa letu katika mashindano ya kimataifa, maana yake ya nje ya taifa Tanzania. Unaamini kwamba nia ya engineer inaweza kuibeba hata Simba kwenye mashindano, ama pengine ni vile kwa sababu yeye ni mwana Yanga basi atafanya kiyanga Yanga?
Hapana, itaibeba. Kwanza nilishakwambia kati ya viongozi tuliobahatika kupata kipindi hichi Afrika au Tanzania ni engineer. Ana nini uyanga, ana uweledi wa uongozi, na ndio maana Mungu anamfungulia milango mikubwa zaidi. Hajakaa kisimba simba, ana dhamira ya kweli na ya dhati kwamba hivi vilabu vya Tanzania visonge mbele, kama vile alivyoahidi kwamba tunataka tuwe Yanga iwe kati ya vilabu bora vinavyojulikana Afrika, na anataka Tanzania iwe vilabu bora, na unaona kwamba hivi hii Yanga na Simba imefanya hata timu yetu ya taifa sasa hivi inafanya vizuri. Unaona tunaingia kwenye nini, kwenye michuano ya Afrika bila shida kwenye viwango nini, kwa sababu ya Simba na Yanga. Alafu tunaingia katika nafasi nini, nafasi ya sita kivilabu, nafasi ya ngapi? Ya tano kwenye vilabu Afrika bora. Kwa nini? Kwa sababu Simba na Yanga. Kwa hivyo injinia ana dhamira ya kweli, na kwa sababu ukiwa na dhamira ya kweli, unapopata maendeleo, unapomsaidia na mwenzako ambao uko naye, maendeleo yanakuwa makubwa. Na hata pointi zetu za Tanzania za nchi hazijaletwa na Simba au na Yanga peke yake. Simba amezikusanya, Yanga amefanya na Mungo, tumechanganya na Azam, na hapa ndipo tulipo sasa hivi. Kwa hivyo ili mambo yaende sawa, lazima uende na mwenzako, hata kama unaonekana ni kuna wengine wa kuburuta. Yani hata kama utakuwa msafara wa mamba na kenge wamo, tuwafanye tu wa Simba kenge, lakini wawemo kwenye msafara.
Mwafanye
Kenge, lakini kwenye msafara wawepo.
wawemo. Neno lako la mwisho kuelekea mechi ya kesho.
Bana, naitakia kila laheri Yanga yangu Afrika kwamba tupate matokeo mazuri ya pointi 3, tukirudi ugenini tucheze wakati tumerelax, hatuna pressure. Kwa hiyo nawatakia kila mashabiki waamke vema, washangilie timu yao, viongozi waamke vema, wachezaji waamke na afya nzuri, watupe burudani ambayo tumeitazamia. Asante sana.
Bwana, kushukuru sana.
Asante sana.